Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba shirika la kutetea haki za kibinadamu KNCHR limezindua ripoti ya wakimbizi wa ndani kwa ndani. Ripoti hiyo inachimba ndani kuhusu mpango wa kutekeleza sheria ya wakimbizi ya mwaka 2021 inayolenga kuwashirikisha wakimbizi katika masuala muhimu ya ujenzi wa jamii kwa kuzigeuza kambi za wakimbizi kuwa makao ya jamii, yani integrated settlements. Ripoti hiyo pia imeainisha umuhimu wa njia bora zaidi ya kuwatambua wakimbizi ili kupata huduma kwa urahisi na kupunguza ulaghai. Ripoti hiyo pia imependekeza msongamano wa usajili wa wakimbizi kupunguzwa ili kuwapunguzia masaibu yanayowakumba kutokana na kutosajiliwa. Wakuu wa KNCHR walizungumza katika uzinduzi wa ripoti hiyo katika chuo kikuu cha Nairobi.
We are the first national human rights institution in Africa to have a program on refugees. And for us, as a National Commission for Human Rights for Kenya, this is a milestone.
You are aware as Kenyans that we have a Maisha number, which has a chip. The same kind of a chip is going to be integrated into the new look refugee ID, so that they will also have a pocket where they can store their data and information, and even have online signage and everything else, just like Kenya.